Au ni Fina?
Acha hofu. Hata kama ni yeye, unaogopa nini?
No, kumbuka yule ni rafiki yangu. Ni nani?
Ni msichana wa kazi.
Ulinivunja vipande vipande, nikakusamehe, ukachoma tena. Usaliti na maumivu ya mapenzi yamenifanya nijisahau. Nimechoka kupigana na kivuli chako. Nimechoka kuumia juu yako.
Nakusikiliza.
Nafsi yangu inanisuta sana kwa nilichokufanyia, lakini kosa langu kubwa ilikuwa ni kukupiga. Ila yule mwanamke mimi sina mahusiano naye. By the way, she's not even my type. You are. I love you, Nora. Huwezi kuamini, jana nimeshindwa mpaka kulala kwa sababu yako, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha.
Bruno, ukiomba msamaha naomba ukiri na sio kujitetea. Ukiri ukiahidi ya kwamba hutorudia tena. Na ukizungumzia huyo dada, sijui kama leo unatoka naye, ila unakumbuka nilikuta picha zake kwenye simu yako au umesahau?
Okay, tuachane na hayo. Naahidi kubadilika na naomba unisamehe kwa yote.
Sawa, nimekuelewa. Nataka umpigie simu sasa hivi na umwambie kama unataka uachane naye, na pia umwambie kama sasa hivi upo ready kufocus na mimi tu. Pokea simu.
Yeah. Tuendelee tu na maongezi yetu, sio mtu wa muhimu sana.
Ni nani anapiga?
Come on, Nora, mbona unapenda kuforce maugomvi? Nimeshakwambia huyu mtu sio mtu wa muhimu. Tuendelee na kwani unapenda kung'ang'ania?
Sawa, hana maana, ila mimi ndo nimekwambia upokee simu. Chukua simu upokee. Anyway, sikia, unapokea simu au nishuke niondoke?
Sikia, wewe nenda tu, nitakucheki baadaye.
Yaani Bruno, unazidi kunionyesha ni kwa kiasi gani unanichukulia poa. Hivyo ni wa kuniambia niondoke kisa unashindwa kupokea simu? Sawa. Asante baba. Asante sana.
Unapiga simu nyingi sana. Okay, niambie una shida gani? Mimi nipo Sinza. Okay, poa, ila nitachelewa kidogo. Ah, okay, poa. Poa. Ah.
Na muda mrefu sana hapa mjini. Maisha yangu ndo kama unavyoona. Kila kukicha nasema afadhali ya jana. Nisamehe sana mdogo wangu kwa kukutelekeza. Ila hiyo yote ilisababishwa na maisha yangu kuwa magumu. Niliwaza utaniona vipi ikiwa sifa yangu kijijini mimi ni tajiri mjini.
Unafaidika nini na sifa zinazokutoa utu? Nilikuchukulia mtu mbaya. Nilikuchukulia tofauti baada ya kunizimia simu. Vipi? Hii ndio faida ya sifa kijijini?
Maana yangu haikuwa hiyo. Nilifanya hivyo walau kumridhisha mama, kwani mamangu alitamani sana mafanikio yangu. Na kabla ya maamuzi hayo, ilikuwa ni baada ya kumweleza mama kipindi ambacho nilikuwa na wakati mgumu sana, lakini majibu yake ilikuwa ni kuniambia nirudi kijijini. Kwa hiyo nilipaswa walau kumdanganya ili aweze kuishusha presha yake na mimi niendelee na shughuli zangu mjini.
Ni sawa. Tuachane na hayo maana tayari nipo mjini. Ila nikushauri kitu. Unapaswa kupambana kwa jitihada zote kuhakikisha unayapata hayo mafanikio. Au umwambie mama ukweli ajue maisha yako halisi. Kwa sababu naamini kuna siku atakuomba pesa alafu hautokuwa nayo. Na litakuwa tatizo pia. Ni hivyo tu.
Vitabu vya shule vimejaa machozi, majibu yanayeyuka kwenye karatasi.
Mke wangu, hivi ungekuwa wewe ni abiria, ungekubali kweli kupakiwa na mtu ambaye ana familia yake ndani ya gari?
Kama nina shida ya usafiri nitapanda pasina shida yoyote, ila kama nina shida na dereva sitapanda na nitakataa. Hivi nikuulize swali, huyo abiria atajuaje kama hii ni familia yako? Au ndo utamwambia na kuanza kujielezea?
Hebu shukeni jamani, mimi nikafanye kazi. Wivu gani mpaka kwenye kazi?
Alex, nimekuacha kwa muda mrefu sana, umenisaliti. Wacha nikuchunge sasa. Na labda kama kuna sehemu wameandika madereva hawafai kuwa na familia, niambie nijue. Ila kiufupi, hii ni mizigo yako. Washa gari tumfuate mteja aliye request.
Dada yangu alienda bila kuaga, aliniachia blouse yake na harufu ya manukato.
Matatizo gani haya?
Familia ilivunjika kama glasi sakafuni, najaribu kukusanya vipande vinanichoma tena. Kila nisiposikia sauti zenu naandika.
Sikutegemea kama tutakutana tena leo tajiri. Vipi? Leo una jambo gani jipya?
Mudi, maisha ni mzunguko. Unachonifanyia mimi leo, kumbuka kesho kinaweza ikarudi kwako tena kwa kasi zaidi. Nimekuwa nawe siku zote, sikuwahi kufanyia baya lolote, ila umeamua kunizalisha, si ndio?
Hapana. Ulinitukana kama mbwa bila kujali, pia ukanitandika kibao. Unafikiria ningekuwa katika hali gani? Lakini pia ulivyonifukuza kama mbwa, ukanidhihaki, ulijiona upo sawa, na pia ukasahau kwamba kuna pesa yangu ambayo ipo kwako. Wewe hauoni sababu ya vita?
Kwa hiyo ulinufaika nini baada ya yale yote? Baada ya mimi kufukuzwa kwa meo na kuonekana sifai?
Kwani unafaa? Anyway, tuachane na hayo. Nenda moja kwa moja kwenye point. Sina muda wa kupoteza. Au nikulipizie vile vibao ulivyonitandika?
Okay. Tusameheane tuyaishi. Tuwe kama mwanzoni. Tufanye mambo mengine. Na kuhusu pesa yako nitakulipa mara mbili ya hapo. Ila na mchongo.
Sema linanijenga.
Haya, wewe vipi Yosi?
Najaribu kupitia mahesabu ya jana, naona yanagoma.
Mwenzetu umerudi shule. Au una mahesabu mwenzetu sasa mfanya biashara?
Kwa umesahau tunachokifanya, sio?
Ungekuwa unafanya mimi ungeenda jana kwa nyumba zatu kuchukua hela bila mimi.
So kusanya na hiyo miguu yako uende kwenye nyumba za watu uone kama utarudi nayo. Muone nywele zimekuchachamaa kama dagaa kauzu. Usifuatilia.
Sasa umenipa mtaambiwa.
Mnaenda wapi? Rudini hapa.
Shikamoo shangazi.
Naombeni hela ya maji. Hadi sasa hivi mnadaiwa shilingi 50,000. Hivi mnafikiri hapa ni kwenu? Sura zimewakomaa hata hamueleweki. Naombeni hela mimi.
Shangazi, kiukweli kwa sasa hatuna hela.
Wewe Sophie, usiseme hatuna hela, sema kuwa hauna hela. Afu wewe mbona unapenda kunitafutia matatizo? Tulikubaliana humu ndani kila mtu atoe nusu. Lakini wewe umebweteka tu. Ah, shangazi yangu mchukua hii hapa. Afu wewe uendelee kubishana na shangazi. So unaona unamweza ile.
Wewe mdomo mrefu. Naenda kesho narudi. Nataka hela yangu. Usinitolee macho mimi.
Ulipoingia maishani,
Wewe ndo shangazi bwana.
Umeridhika? Takuonyesha. Mimi langu ile nilopotea juzi najua ndio hiyo. Sawa. Wewe haya.
Sophie, sio nalia nini?
kila neno unalosema linanijenga, linanibomoa. Nilihofia kuanguka tena.
Nisaidie.
Nini kimemkuta?
Mrazi.
Nini kimemkuta?
Nilipigiwa simu pale na wale wahudumu wa baa. Waliniambia amefika pale yuko salama. Baada ya kuanza kunywa hali imemkuta.
Ina maana kalewa.
Sasa mimi natoka. Hebu mwekeni sawa. Ukamlaze chumbani kwake kisha
Sawa, shangazi katoka. Pia Asha yuko bafuni. Akija atamwandaa.
Sawa, sawa, utamwambia ya mwandae.
Sawa.
Nimekubali, hii ndiyo hatima yangu. Yeah.
Nini?
Njoo nikwambie. Njoo.
Nataka kusema nini?
Sogea sasa nikwambie.
Haya, sema ehe.
Acha wewe. Unataka kumfanya nini mwanangu?
Hamna.
Umemfanya nini mwanangu?
Sijamfanya chochote, huyu kalewa. Sasa kosa langu mimi liko wapi hapa?
Sema umemfanya nini?
Kaniita? Nimsikilize na mimi nimemsikiliza. Huyu kaja kalewa. Badala udili ujue kwa nini kalewa, unadili na mimi ambaye nilikuwa namsaidia.
Kalewa. Hivi unajitambua kweli? Ni sawa kalewa. Ulikuwa unamuinamia kumfanya nini? Yaani sikuamini kabisa humu ndani. Nitahakikisha unahama.
Sawa, nitahama. Yaani mndani sijui mpoje. Hamwezi kumsikiliza mtu. Hamwezi kujua mtu naye anasema nini. Eh? Mtu kalewa unadili na mimi. Unaanza kusema sijui mambo basi sawa, haya nitahama. Nitahama. Sawa. Sawa, nitahama.
Koma wewe. Mwana haramu mkubwa wewe. Unampazia nani sauti? Yaani wewe kama nani?
Shangazi. Mpige Bruno. Mpige Bruno. Bruno ndo mbaya. Mimi nampenda.
Nilijaribu kuficha mioyo, lakini macho yakanisaliti. Kila neno unalosema linanijenga, linanibomoa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mlevi. Hivi Nora, unajua ulichokifanya jana baada ya kufanya ujinga? Unasubutu kulewa? Hili limenishangaza sana. Mimi na ujinga wangu wote sijawahi kulewa. Kiukweli umenikwaza sana.
Haikuwa mategemeo yangu. Ilikuwa ndo mara ya kwanza na ninakuahidi ndo ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Nisamee shangazi, haitojirudia tena.
Na hii ingekuwa ni mara ya kwanza kubakwa pia.
Unamaanisha Alvini au?
Ulijua Asha au? Kiufupi nilimkuta na kupiga mabusu. Anajiandaa kuvua nguo, hata hofu hana. Sasa lewa tena umrahisishie mbakaji.
Usiofutika.
Alvini hawezi kunibaka. Na imani yangu inakataa kabisa. Shangazi hampendi tu na ndio maana anasema hivi. Haiwezi ikawa.
Yeah. Marafiki wanasema ni mapema, hawajui
Jana umenikosesha wateja wengi sana kwa ajili ya ubishi wako. Hebu nifungulie mlango niende kazini.
Usijisaulishe kuwa hii wiki ni ya nenda kwa usalama, mimi na wewe. Alafu uliomba msamaha na tukakubaliana kuwa wiki nzima tunaenda wote kazini. Siku moja tu unaanza kupiga piga kelele. Wewe si gentleman.
Okay, sawa. Fanya usinisamee. Niache niondoke kazini. Sijui unanielewa? Nimechoka ujue na malumbano yako. Toka urudi humu ndani ni wewe tu. Mpaka majirani wanajua kuwa upo. Inakuwaje?
Wasishangae mara yako, waje kushangaa mimi kwenda na mume wangu kazini. Wajizungushe tu hapo, lakini hautoki ukatuacha humu ndani. Fanya twende kazini.
Ah, okay sawa. Siendi kazini. Acha nilale. Alafu tuone humu ndani utakula nini wewe.
Ulale? Unalala nini? Twende kazini.
hatima ya kukupenda imechora jina lako.
Hello.
Yes miss, uko poa?
Sauti yako masikioni kwangu inaamsha hadi minyoo iliyolala, kuashiria kwamba wewe ni adui ambaye haiwezi ikawa kutokea kabisa kwa rafiki. Niambie, una shida gani?
Asante kwa kunifahamu. Nitaka kukujulia hali mlevi mpya wa mjini.
Unahisi umewin? Mchezo bado mbichi. Nitakupeleka polepole, wala sina hata haraka na wewe.
Karibu mchezoni.
Hadithi yetu pole pole, hatima ya kukupenda imeshaandikwa moyoni mwangu, hata dunia ikibadilika, sitafuta.